Unafikiri kwamba Zuena atakuwa na hizo pesa kweli? Ndio bosi, lazima atakuwa nazo tu. Na kuuliza hivi kwa sababu Zuena namjua vizuri kabisa na nimekuwa namfuatilia sana kwa muda mrefu, na kwa maisha yale ambayo anaishi sidhani kabisa kama atakuwa anajua pesa ziko wapi. Na kama angekuwa anajua pesa ziko wapi na amezichukua, basi asingekuwa anaishi maisha ya kujiuza kama vile. Ulichozungumza bosi ni kweli kabisa, lakini pia Zuena sio mpumbavu. Bila shaka amefanya vile ili kusudi kutupumbaza sisi. Ukute ameamua tu kuishi maisha ya design kama ile ili kusudi kutufanya tuamini kwamba hana pesa. Kwa sababu huko aliko lazima atakuwa anajiuliza tu kwa nini wenzake akina John na Hansi hawapo. Ili kusudi kujiondoa kwenye mtego kaamua kuishi kama vile. Maelezo yako naona kama yana mashiko kidogo. Basi fanyeni mpango mkamkamate Zuena haraka vile ambavyo inawezekana. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa ambaye huyu yeye alikuwa ameamua sasa kuachana na kuchunguza kesi. Alikuwa ameamua kupambana na yeye kupata zile pesa milioni 20 ili kusudi ziweze kuwa zake. Zuena yeye akiwa nyumbani kwake sasa alivuta kitanda pembeni, aliinua mkeka ambao alikuwa ameutandika chini. Chini kulikuwa na shimo, ndani yake kulikuwa na mfuko. Aliutoa mfuko ule, alitandika tena mkeka na kisha kuweka kitanda kama vile ambavyo kilikuwa. Kuna mtu anajua kabisa kwamba anafuatilia hizi pesa, na kupotea kwake na John pamoja na Hansi lazima kuna uhusiano na hizi pesa. Alikuwa anawaza wale tu Zuena, na kama nikianza kuzitumia kwa pupa basi lazima tu nitakamatwa, na hata kuendelea kukaa nazo itakuwa ni hatari pia. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Zuena. Kile ambacho natakiwa kufanya hapa sasa ni kuishi kawaida tu, nisionyeshe kama nimepata pesa zozote zile. Niendelee kujiuza tu mwili wangu kama mwanzo ili kusudi watu wasinihisi vibaya. Na hizi pesa pia natakiwa kuzihamisha leo leo. Alikuwa anawaza vile tu Zuena. Alivaa kikahaba kama kawaida na kisha kutoka nje. Mkononi alikuwa ameshikilia rambo. Ilikuwa ni rambo ambayo ilikuwa imejaa pesa. Kabla ya kwenda madukani kutafuta wanaume, alikwenda kwenye msitu ambao ulikuwa karibu na pale hospitali. Aliingia ndani ya msitu na kisha kuangaza kushoto na kulia kwa makini. Alikuwa anatafuta sehemu gani ambayo anaweza kuficha zile pesa. Alitembea mpaka karibu na pango na kisha kuficha mfuko ule uliokuwa na pesa. Aliangalia kushoto na kulia na kuona mtu yoyote. Akajikunguta mikono yake na kujiweka sawa, akaelekea kirabuni kujiuza kama kawaida. Akiwa njiani, kabla hata hajafika mbali, gari aina ya taksi ilimpigia honi. Alisogea pembeni ya barabara kuipisha gari hiyo, lakini ajabu ni kwamba gari haikupita. Ilifika karibu yake na kisha kusimama. Mlango wa nyuma ulifunguliwa na kisha dereva alitoa kichwa chake nje. Alimpungia mkono Zuena. "Ingia twende." Alikuwa anazungumza pale dereva huyu, na Zuena aliingia ndani ya gari bila kuwa na uoga. Mimi najua kwamba wenye magari siku zote huwa wanalipa vizuri, kwa hivyo bila shaka naenda kujipatia pesa huko. Alikuwa anawaza pale tu Zuena. Akiwa hajaingia vizuri kwenye gari, alivutwa ndani ya gari na mlango ulifungwa haraka haraka na gari likaondoka kwa kasi katika maeneo yale. Asubuhi kulipopambazuka, Mr. John alipata nafasi ya kumwangalia Mary vizuri. Maskini Mary, mke wangu, umekuwa ni kichaa sasa. Ona hata nywele zako zilivyo chafu. Ona hata matambara ambayo umevaa. Alikuwa anawaza vile tu Mr. John. Mary alikuwa amelala baada ya usingizi, na huku alikuwa ameyakumbatia tu yale mawe yake mawili. Na kusema kweli kabisa, nilifanya unyama mkubwa sana, na naweza kusema kwamba najutia makosa yangu. Nimekutesa sana Mary, na shida ambazo napitia sasa hivi mimi ndio chanzo. Lakini pamoja na kukusababisha matatizo kama haya, bado siwezi kuendelea kuishi na wewe. Kwa faida yako na faida yangu pia, hatupaswi kuishi pamoja. Na kama tukilazimisha kuendelea kuishi pamoja, inaweza kuwa shida tu. Alikuwa anazidi kuwaza pale tu Bwana John. Na kuna namna nyingine ya kufanya hapa. Ni lazima niondoke hapa haraka.
Na kama nitaendelea kukaa hapa basi inaweza kuleta shida zaidi. Ni bora niondoke hapa, atakapoamka asinikute kabisa hapa. Alikuwa anawaza vile tu bado Mr. John. Na kwa taabu Mr. John alisimama taratibu, na huku alikuwa anachechemea alielekea kwenye mlango wa pango. Alitoka na kisha kuendelea tu na safari ya kuitafuta barabara. Akiwa hajafika mbali alihisi maumivu makali kweli kweli katika mguu wake. Aliangalia chini na alimuona nyoka mrefu alikuwa anaingia msituni. Mguu wake pale pale ukaanza kubadilika rangi. Alikuwa ameng'atwa na nyoka bwana John. Alipiga kelele kwamba alikuwa anakufa. Sauti yake ilifika mbali, ilimwamsha mpaka Mary kule pangoni. Alikurupuka na kisha kutoka nje, na kwa mbali alimuona Mr. John alikuwa anahangaika. Ilibidi sasa mkimbilie. Vipi tena mume wangu jamani? Alikuwa anauliza vile swali Mary. Nyoka, nyoka. Umeng'atwa na nyoka mume wangu? Alikuwa anazidi kuuliza vile swali Mary. Alimwacha John akiwa analalamika na kisha kukimbilia polini zaidi. Mguu wake ulikuwa unazidi kuvimba zaidi. Maumivu makali alikuwa anayasikia. Ilikuwa ni asubuhi na mapema tu, lakini jasho lilikuwa linamtoka John. Alikuwa anakiona kifo mbele yake kabisa. Alikuwa anataka asimame, lakini ilishindikana, na kila kitu ambacho alikuwa anajaribu kufanya alikuwa anashindwa kabisa. Alikuwa amekaa chini tu. Mary, ni kwa nini ameniacha tena? Atakuwa ameelekea wapi? Hata kama nimemfanyia ubaya kiasi gani, lakini hapaswi kabisa kuniacha katika hali kama hii peke yangu. Alikuwa anazungumza vile peke yake Mr. John kwa malalamiko. Alikuwa anamlaumu kweli kweli Mary kwa kitendo chake cha kukimbilia polini, lakini Mary hakuchukua muda akarejea tena pale ambapo John alikuwa amekaa. Alikuwa ameshikilia majani mkononi mwake. Haraka sana alianza kuyatafuna majani yale. Aliyatafuna mpaka yalikuwa uji kabisa na kisha kuyatema na kuyaweka kwenye jeraha. Ajabu ni kwamba ile rangi ya bluu ya mguu wa John ikaanza kubadilika na uvimbe pia ulianza kupungua. Ndani ya dakika 30 tu mguu wake ukarejea tena katika hali yake ya kawaida. Jamani, kweli Mungu ni mkubwa. Yaani majani ya miti yameniokoa. Alikuwa anazungumza vile Mr. John. Leo ndio nimeamini maneno ya yule jamaa wa mazingira. Sijui anaitwa nani yule. Unamzungumzia Samuel Kisinga ama? Alikuwa anauliza pale swali Mary. Ya huyo huyo. Yule bwana alishawahi kuja kwenye mkutano wetu wa kijiji na alikuwa anatuhamasisha sana kuhusu kuhifadhi mazingira. Na pia alikuwa anatuambia faida nyingi za miti na kwa jinsi majani haya yanavyoweza kusaidia. Kwa sasa imefanya nimkumbuke. Alikuwa anazungumza pale Mr. John. Mary pamoja na kwamba akili zake hazikuwa sawa, lakini baadhi ya mambo muhimu alikuwa anayakumbuka vizuri tu. Kitendo cha kumkumbuka Samuel Kisinga, mtu ambaye alikutana naye mara moja tu, ilikuwa ni kidhibitisho tosha kabisa kwamba kuna matukio alikuwa anayakumbuka vizuri. Mara baada ya kupona sasa, John aliona aibu kumwambia Mary kwamba alikuwa anataka kumtoroka. Taratibu aliondoka na kurejea wote kule pangoni. Walifika kwenye pango na Mary alinyanyua mawe mawili na kisha kumkabidhi John. Naomba washike kidogo watoto basi na kwenda kuwatafutia chakula. Alikuwa anazungumza vile Mary na huku alikuwa anaondoka. Kuondoka kwa Mary kulimpatia John mwanya wa kutoroka tena. Kwa sasa naye akaamua kutoroka. Tukirejea tena huku upande wa pili, Zuena mara baada ya kuchukuliwa na ile taksi alipelekwa kwenye nyumba ya siri ya Afande Musa. Alichaniwa nguo zake zote na kuingizwa chumba cha mateso. Chumba hakikuwa na dirisha hata moja. Giza lilitamalaki kwelikweli humu ndani. Zuena alikalishwa kwenye kiti na kisha kufungwa kamba. Akiwa anafunga kamba, mlango uligongwa kwa nguvu. Nani tena nagonga mlango sasa hivi huyu? Omari alikuwa anajiuliza vile swali. Alisimama na kisha kuelekea mlangoni. Alichungulia kwenye tundu la mlango na hakumuona vizuri mtu ambaye alikuwa anagonga. Kwa hivyo sasa alishika vizuri kisu na kisha alifungua mlango. Ah, kumbe ni wewe boya. Vipi umefuata kitu gani hapa sasa hivi? Alikuwa anauliza vile swali Omari. Nimesikia kwamba eti umemkamata yule manzi yule. Alikuwa anazungumza vile bwana Hussein ambaye huyu alikuwa ni mfanyakazi mwenzake na Omari. Ndio tumemkamata, kwani vipi, kuna tatizo ama? Hapana, hakuna tatizo Omari.
Lakini sasa yule manzi ni mzuri sana yule, si unajua ameumbika sana ise. Unaonaje kama tutafanya kitu? Hapana kabisa Hussein, hilo haliwezekani. Tumemkamata ili kusudi atuambie pesa ziko wapi. Hatujamkamata ili kusudi tumbaki. Alafu Hussein, inabidi ubadilike rafiki yangu, sawa? Punguza kupenda penda ngono kila wakati. Hapo ulipo unatumia dawa. Umeathirika kwa muda mrefu tu. Sasa badala ya kujitunza bado nataka kuendekeza ngono. Basi yaishe bro. Kama utaki basi, lilikuwa ni wazo tu. Alikuwa anazungumza vile Hussein na kisha kuingia. Omari alifunga mlango na kwa pamoja wakaingia ndani. Walimfunga kamba Zuena kwenye kiti. Lakini ghafla simu yake bwana Omari ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kuiweka sikioni mara baada ya kujua mpigaji alikuwa ni nani. Kwa dakika chache alikuwa anasikiliza tu bila kuzungumza jambo lolote. Na baadaye alikata simu na kuirudisha tena mfukoni. Kuna dharura kidogo imetokea Hussein. Na kwenda kumchukua bosi, gari lake limeharibika njiani. Na kuacha na huyu manzi hapa. Naomba umchunge muda wote asipate hata mwanya wa kutoroka. Alikuwa anazungumza vile bwana Omari. Alifungua mlango na kisha kutoka nje. Akiwa amefungwa kamba, Zuena alikuwa anatetemeka kwa hofu. Alimwangalia Hussein kwa huruma sana. Hussein mara baada ya kuona mwenzake Omari alikuwa ameondoka, alikwenda kufunga mlango vizuri. Alimsogelea Zuena na kisha kumshika mapaja. Akaanza kumpapasa mwili mzima na kumshikashika viungo vyake. Zuena aliona kwamba hiyo inaweza kuwa ni fursa kwake. Akawa sasa anashikwa shikwa na Zuena alikuwa anamlamba uso bwana Hussein. Hussein alishtuka kweli kweli kuona kwamba Zuena alikuwa anaonyesha ushirikiano. Unashtuka kitu gani sasa mpenzi? Kama unataka burudani basi nifungulie kamba tu ili kusudi nikupatie. Alikuwa anazungumza vile kwa mahaba kweli kweli Zuena. Unataka nikufungue kamba ili kusudi ukimbie, si ndio? Nitakimbiaje jamani wakati mlango umefunga mwenyewe? Nimeamua tu nifanye mapenzi kwa mara ya mwisho kabisa na wewe. Najua wazi kabisa kwamba hapa mtaniua. Na sio mbaya kama mtaniua mara baada ya kuburudika na penzi lako. Jasho lako nimeona tamu sana mpenzi. Hata harufu ya mwili wako ni nzuri sana pia. Sogea basi unipatie utamu. Alikuwa anazidi kujibebisha vile Zuena. Hussein si ndio akawehuka. Alimsogelea Zuena na kisha kumfungua kamba zile ambazo alikuwa amefungwa. Zuena hakuwa nyuma. Alianza kumpagausha bwana Hussein. Alianza kumuingiza ulimi wake masikioni. Hussein alikuwa anagumia na mwili wote ulikuwa na msisimka. Ilikuwa ni kama vile amepigwa shoti ya umeme. Walichezeana na kuonyeshana ufundi kweli kweli katika chumba kile. Ndani ya dakika chache walikuwa uchi wa mnyama wote. Walikuwa wanavunja amri ya sita. Zuena alimwangalia Hussein kwa umakini mkubwa. Alipomuona kwamba alikuwa anakaribia kufika mwisho, akajitoa katika mwili wake ghafla. Aliushika uume wake na kisha kuuvuta kwa nguvu zake zote. Hussein alipiga kelele kubwa kama mtoto mdogo. Alianguka chini na kupoteza fahamu pale pale. Haraka haraka Zuena alivaa nguo zake na kupapasa nguo za Hussein na kutoka na funguo. Alifungua mlango na kisha kutoka nje. Dakika kama 5 mbeleni bwana Hussein si ndo akawa anazinduka. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona kwamba mlango ulikuwa wazi. Alichukua nguo zake na kisha kutoka mle ndani, na akiwa anahangaika kuzivaa kwenye korido, mbele yake alitokea Afande Musa na huku alikuwa amemshikilia Zuena. Aliyekuambia kwamba ulete mapenzi kwenye kazi ni nani Hussein? Alikuwa anazungumza pale Afande Musa kwa kufoka kweli kweli. Hussein alipiga magoti na kisha kuomba msamaha. Akiwa amepiga magoti alifika Omar na kisha kumpiga teke la usoni. Wakati natoka hapa nilikwambia kitu gani Hussein? Alikuwa anafoka vile bwana Omari. Hebu mchukue na kisha kamfungie ndani. Afande Musa alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa walimkamata Zuena na kisha kumwingiza ndani na kuanza kumtesa upya kabisa. Bila huruma Zuena alikuwa anapigwa kipigo cha mbwa koko. Akiwa ametapakaa damu alimuonyesha maiti ya Hansi. Hofu ikaanza kumshika zaidi Zuena. Akawa mpole sasa, akakubali kuwaonyesha wapi ambako alikuwa ameficha zile pesa. Waliondoka pale wakiongozwa na Afande Musa mpaka msituni. Walipokaribia katika eneo la pango, Zuena kwa ishara aliwaonyesha sehemu ambapo alikuwa ameficha zile pesa. Omari pamoja na Hussein waliinua mawe ambayo yalikuwa juu na kisha kuangalia.
Walitawanya majani lakini hawakuona kitu chochote kile. Zuena mdomo wake wa juu ulikuwa ukutani na mdomo wa chini. Alifungua macho yake mpaka mwisho. Alikuwa anashangaa tu kuona kwamba mfuko wa pesa haupo. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Kwa hivyo sasa Zuena, umeamua kutufanya sisi kama watoto, si ndio manake? Alikuwa anauliza vile swali Afande Musa. Sauti yake haikuwa na masiara kabisa. Hapana kabisa afande, mimi sikudanganyi. Nazungumza ukweli kabisa kwamba pesa zote nilikuja kuziweka hapa, na tena nilizifukia jana usiku tu, wala sio siku nyingi. Alikuwa anazungumza vile tu Zuena, na huku alikuwa analia. Afande Musa alishusha pumzi kwa nguvu kwa sababu alikuwa anajihisi kuchoka. Alikaa chini pale pale. Matumaini ya kupata zile milioni 20 yalianza kupotea. Ni wazi kabisa kwamba hizi pesa nimezikosa, na kama nitajifanya naendeleza ubabe, basi nitajikuta nimeua watu wengi sana bila kupata pesa. Kifo cha Hansi pamoja na vya wale mapacha vinatosha. Alikuwa anawaza vile tu Afande Musa. Alikumbuka pia siku ambayo alikuwa ameichoma moto nyumba ya Mr. John. Alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa kweli kweli. Mpaka sasa nimetumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kupata hizi pesa, lakini bado nimeshindwa kabisa kuzipata. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu mwenyewe. Wakati Afande Musa anazidi kuwaza haya yote, Zuena alikuwa analia tu na alikuwa anaomba wamwachie. Sikiliza vizuri sasa Zuena, sawa? Mimi nimeamua kuwa mwema kwako na kuachia kuwa huru, kwa kuwa sitaki damu yako inisumbue. Asante sana afande, nakushukuru sana, lakini bado usiniambie asante. Nitakuachia kama utaniahidi kitu kimoja tu. Chochote kile ambacho utakuwa unataka kutokea kwangu, mimi niko tayari. Alikuwa anazungumza pale Zuena, na huku alikuwa anatetemeka na machozi alikuwa anamtoka. Naomba uniahidi kwamba kile ambacho umekiona kule nyumbani hautamwambia mtu yoyote ule. Taarifa za kifo cha Hansi hutakiwi kabisa kuzitoa kwa mtu yoyote ule. Kama utaniahidi kwamba hiyo siri haitoweza kwenda kwa mtu yoyote ule, basi mimi nakuachia uende. Sawa, mimi nakuahidi kwamba siwezi kumwambia mtu yoyote ule. Kama umeniahidi mwenyewe kwamba huwezi kabisa kutoa hiyo siri, basi nashukuru. Na kwamba uondoke katika eneo hili mapema kabisa, nikifumba macho na kufumbua nisikuone mbele ya macho yangu. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza, Zuena alisimama na kisha kuanza kukimbia. Kitendo cha Afande Musa kumruhusu Zuena hakikuwafurahisha kabisa wale wafanyakazi wake wawili, yani Huseni pamoja na Omari. Lakini bosi, huoni kama inaweza kutuletea matatizo? Kwa sababu amejua mengi sana kuhusu sisi, ni hatari sana kumwachia akiwa hai. Siri zinaweza kuzagaa kwamba sisi ni watu wa namna gani. Alikuwa anazungumza vile Omari. Hivi tangu lini mnaruhusiwa kuzungumza chochote kuhusu maamuzi yangu ambayo nayafanya? Siku zote mimi ndio nimekuwa ni muamuzi wa mwisho kabisa kwa kila kitu. Shida iko wapi sasa kumwacha aende? Akileta upumbavu mimi nitajua cha kumfanya ni kitu gani, kwa sababu popote pale naweza kumkamata. Alikuwa anazungumza pale Afande Musa. Zuena alikimbia mbio kweli kweli kuelekea nyumbani kwake. Njiani watu walikuwa wanamshangaa kweli kweli, lakini yeye hakujali kitu chochote kile. Alikuwa anaendelea tu kukimbia kama mwenda wazimu. Wewe mcheki Zuena, inaonekana wazi kabisa kwamba amepigwa sana huko alikotoka. Alikuwa anazungumza pale Sudi, kijana ambaye alikuwa anaishi mtaa mmoja na Zuena. Huyu nahisi kabisa kwamba atakuwa amefumaniwa na mume wa mtu huko alikotoka. Sio najua tena siku hizi amekuwa kahaba tu mtaani hapa. Alikuwa anazungumza pale tena kijana mwingine. Acha masiara bwana. Yaani Zuena awe kahaba kweli? Hapana, Zuena ni mwanamke mzuri sana. Yule akitaka mwanaume yote anampata muda wote ule. Kuwa kahaba kwangu mimi naona kabisa ni kitu ambacho hakiwezekani.
Si sawa, endelea tu na ubishi wako. Lakini ukweli ndio kama huu ambao nakwambia. Huyu demu kwa sasa amekuwa ni kahaba tu. Watu wote hapa mtaani wanajua. Asiyejua labda ni John pamoja na wewe tu basi. Yaani pamoja na kwamba unakaa naye mtaa mmoja lakini hujui tabia zake Zuena ziko vipi kwa sasa. Lakini sasa kaka, kukaa naye mtaa mmoja sio shida. Mimi sifuatilii mambo yake, nafuatilia mambo yangu tu, na ndio maana sijui kuhusu yeye. Basi ndio utulie ujiuze sasa. Basi ndio utulie upewe taarifa sasa kwamba Zuena amekuwa ni kahaba. Na pale inaonekana wazi kabisa kwamba kafumaniwa, ndio maana amepigwa kipigo. Ametembezewa kichapo na ndio maana unamuona kama vile. Vijana hawa wakiwa wanaendelea tu kuzungumza hayo, Zuena alikuwa anapita karibu yao bila kujali lolote lile. Na kwa mbali alikuwa anayasikia yale ambayo alikuwa anazungumza, lakini yeye hakuyatilia kabisa maanani. Huku akiwa anachechemea, alikuwa anatembea kwa shida kweli kweli mpaka kwenye chumba chake ambacho alikuwa anaishi. Tukirejea tena huku upande wa pili, Mary yeye mara baada ya kurejea alishangaa kweli kweli, hakumuona John pale kwenye pango. Alikwenda kwenye kona pale ambapo alikuwa ameweka mawe, lakini napo pia hakuona kitu. Hofu ilianza kumwingia. Alizunguka na kisha kuyatafuta mawe yake bila kuwa na mafanikio. Alitoka nje ya pango, mlangoni alikutana na mbwa. Alikuwa na mfuko mdomoni. Alimsogelea na kisha kumtupia jiwe. Mbwa aliangusha ule mfuko chini na kisha kutimua mbio. Ajabu ni kwamba maburungutu ya pesa yalikuwa yanamwagika kutoka kwenye ule mfuko. Mary alishtuka kweli kweli. Aliyasogelea na kisha kuyaokota yale maburungutu ya pesa na kuyakumbatia. Njooni wanangu jamani. Njooni wanangu, mlikuwa wapi? Alikuwa anazungumza pale Mary, na huku alikuwa anakumbatia zile pesa na kisha kupeleka ndani. Aliweka kwenye kona ya lile pango. Wanangu, mtakuwa na njaa sana eh? Basi nawaletea chakula sawa? Alikuwa anazungumza pale Mary, na huku alikuwa anachukua maembe na kuyakamulia yale maburungutu ya pesa. Alichukua kitambaa na kisha kuyafunika yale maburungutu ya pesa. Naomba mlale sasa wanangu, sawa? Nitawaamsha baadaye. Alikuwa anazungumza pale Mary, na ni wazi kabisa shida ambazo alikuwa amepitia na mawazo ambayo yalikuwa yamerundikana kichwani mwake hatimaye sasa ilimpelekea kuwa kichaa kabisa. Hakuwa anajua lolote ambalo alikuwa anafanya maskini. Lakini pia Mr. John yeye mara baada kutoka kule porini alikwenda moja kwa moja kwa wazazi wake. Wote walishangaa kweli kweli mara baada kumuona, kwa sababu hawakuwa wamemuona kwa muda mrefu sana. Mwanangu, vipi tena, ulikuwa wapi? Mbona uko hivyo? Alikuwa anauliza pale swali mzee Mbaga ambaye ni babake na John. Kusema kweli kabisa baba, dunia ni tambala bovu sana ile. Yaliyonikuta huko ambako nimetoka ni story ndefu sana. Nitakusimulia nitakapokuwa nimetulia baba. Utakapokuwa umetulia lini John? Hapana kabisa mwanangu. Inuka nenda kaoge ule chakula. Mara baada ya hapo nataka tukae chini tuzungumze kitu gani ambacho kimetokea. Nataka uniambie vizuri A mpaka Z. Lakini baba, ungemwacha kwanza kaka apumzike. Hayo maswali utamuuliza tu. Madam amesharejea nyumbani basi utamuuliza tu. Hata mimi mwenyewe nina maswali mengi sana nataka kumuuliza. Alikuwa anazungumza pale Jeni ambaye huyu ni mdogo wake na bwana John. Mzee Mbaga pamoja na mwanao Jeni hamna huruma kabisa yani. Badala ya kumshukuru Mungu kwamba mtoto amerudi, nyinyi mmekalia maswali tu. Achana na hao mwanangu John, twende ndani kwanza sawa? Alikuwa anazungumza pale mama yake na John. John kwa unyonge akaanza kumfuata mama yake. Nenda kwanza bafuni kaoge. Na mara baada ya hapo sasa nitakuandalia chakula mwanangu. Sawa mama, nashukuru sana. Alikuwa anazungumza pale John na kisha kuelekea huko bafuni. Wakati akiwa anaoga, bwana John alimkumbuka sana Zuena. Alikuwa anampenda sana huyu mwanamke. Na ni wazi kabisa kwamba matatizo yote yaliyotokea katika maisha yake, chanzo nambari moja alikuwa ni Zuena, mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana. Yaani kwa sababu yako Zuena, maisha yangu yote yameshaharibika kiasi kama hiki. Na hapa natakiwa kuanza upya kabisa, yani kutafuta maisha.
Lakini sasa nitaanza upya pamoja na nani? Kwa sababu nahitaji mtu kwa ajili ya kushirikiana naye. Nahitaji mtu kwa ajili ya kunitia moyo. Mke wangu Mary hajafa ndio, lakini sasa amekuwa ni kichaa. Siwezi kabisa kuwa naye katika hali kama ile. Alikuwa anawaza vile tu Mr. John. Mtu pekee wa kuweza kuwa naye hapa ni Zuena tu. Japo yeye ni kweli kabisa kwamba hanitaki kwa sababu sina pesa, lakini moyo wangu bado uko kwake. Nampenda sana kusema kweli kabisa. Nitakwenda kumshawishi akubali ili kusudi tuanze kuishi pamoja, kwa sababu najiona kabisa bila yeye siwezi kufanya chochote kile. Kama ni pesa nitatafuta tu, najua atanielewa tu. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu Mr. John, na huku alikuwa anaendelea kuoga. Katika upande wake Afande Musa aliona sasa milioni 20 ambazo alikuwa anazisaka kwa muda mrefu sasa zilikuwa zimeyeyuka. Alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa anakata tamaa. Aliamua kwamba hatozifuatilia tena. Lakini pamoja na yote ambayo alikuwa ameyafanya, aliamua kuachana na kesi ya Bwana John. Aliamua kuifunga kabisa kesi hiyo. Mwanzoni alikuwa anafuatilia sana kwa lengo la kuitumia kumtisha Bwana John ampatie pesa ili kusudi yeye asimchukulie hatua za kisheria. Lakini mara baada ya matumaini kupotea, aliamua kuachana nayo tu. Vipi Afande Musa, ile kesi ya moto imefikia wapi mpaka sasa? Nilikuwa nahitaji ripoti yake. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa kituo. Mkuu, ripoti ya kesi ya moto nimeiandaa, lakini kwa ufupi ni kwamba hakuna jinai katika ile tukio. Ilikuwa ni ajali ya kawaida tu. Alikuwa anajibu vile Afande Musa. Wakati Afande Musa anajibu swali hilo, msaidizi wake Afande Sele alikuwa pembeni. Maneno ambayo Afande Musa alikuwa ameyazungumza kwa mkuu wake yalimfanya Afande Sele abaki kinywa wazi. Katika moyo wake alikuwa anaamini kabisa kwamba moto ulikuwa umesababishwa na Mr. John. Mara baada ya mkuu wao kuondoka sasa, Afande Sele alishindwa kabisa kuvumilia. Alizungumza kumwelekezea Afande Musa. Lakini Afande Musa, mbona ile kesi ushahidi uko wazi kabisa? Ushahidi unaonyesha wazi kabisa kwamba John ndiye ambaye alichoma moto ile nyumba. Sinakumbuka vizuri kabisa suruali yake ilikuwa na mafuta ya petroli wakati ule. Na sinakumbuka vizuri kabisa jinsi ambavyo alikuwa anatetemeka wakati tunamhoji wakati ule. Alikuwa anauliza vile swali Afande Sele. Hivi Afande Sele, nikuulize kitu? Afande Musa alikuwa anauliza vile swali. Niulize tu mkuu. Hivi kati ya mimi pamoja na wewe, nani ni mkuu wa mwenzake? Yaani nani amefanya kazi kwa muda mrefu kuliko mwenzie? Nani ana ujuzi mkubwa sana katika kesi kama hizi kuliko mwenzake? Ni wewe hapo mkuu. Sasa kama ni mimi, ni kwa nini unatilia mashaka upelelezi wangu niliofanya? Nimesema wazi kabisa kwamba ule moto hauna jinai. Ni kwa nini unaleta mambo yako na wewe? Sasa kama unaipenda kazi yako Afande Sele, acha kuojoje mambo yasiyokuhusu. Alikuwa anafoka vile Afande Musa alisimama na kisha kuondoka zake. Majira ya saa 2 za usiku, Mr. John alikwenda kuangalia nyumba yake ambayo ilikuwa imeungua siku chache zilizopita. Alikuta nyumba nzima ilikuwa imekwisha, limebaki gofu tu. Aliingia ndani katika chumba cha kwanza na kisha alitoka. Aliingia katika chumba cha pili tena alitoka. Akiwa kwenye korido alihisi mguu wake wa kushoto ulikuwa umeshikwa kwa nyuma. Alijaribu kuunasua lakini alishindwa kabisa. Aligeuka haraka na kisha kupiga kelele akiwa anataja jina la mtoto wake Anastasia. Alikuwa anataja jina hilo kwa kulalamika kweli kweli, na huku alikuwa anageuka kulia. Akaanza kuropoka tena kutaja jina la mtoto wake mwingine Alina. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaona watoto wake hao wawili, Alina pamoja na Anastasia. Msiniue, msiniue jamani wanangu, msiniue. Alikuwa anapiga kelele kubwa kweli kweli Mr. John, na huku alikuwa anaingia chumba hiki na kutoka kile. Alikuwa anaingia chumba kingine na kutoka pia. Alikuwa anaona watoto wake walikuwa wanamkimbiza kila kona. Alikuwa anakimbia kuzunguka vyumba, kelele zake mpaka zikawastua majirani.
Majirani walifika na mara baada ya kufika majirani walishikwa na bumbuazi. Walishangaa kweli kweli kumwona Mr. John alikuwa anakimbia peke yake. Jamani, huyu atakuwa amechanganyikiwa tu, sio bure. Atakuwa ameanza kuwa chizi huyu naye. Alikuwa anazungumza vile Mama Ashura ambaye huyu alikuwa ni jirani yao. Lakini anachozungumza kina utata sana, unajua. Ukute roho za watoto wake zinamsumbua, ndio maana anapiga kelele kama hivyo. Alikuwa anajibu vile jirani mwingine. Kama roho za watoto zitakuwa zinamsumbua, basi kuna kitu ambacho kimejificha juu ya huu moto. Kitu kimejificha? Unamaanisha kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa kimejificha? Acha kujifanya kama hujui bwana. Kama itakuwa ni kweli kabisa roho za watoto wake zinamsumbua na ndio maana anapiga kelele kama hivi, basi lazima yeye ndio atakuwa ni mhusika wa hivi vifo. Kama hajahusika kwa lolote, basi ni ngumu sana roho za watoto wake waliokufa kumsumbua kama hivi. Majirani walikuwa wanaendelea kuzungumza tu kile ambacho walikuwa wanaona kwao kinazungumzika. Wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, alifika mzee Saidi. Nye vipi, mbona mwenzenu anapiga kelele bila msaada? Nendeni mkamsaidia huko. Tutamsaidia kwa vipi sasa mzee? Anapiga kelele, anasema kwamba watoto wake wanamuua, lakini watoto walishakufa siku nyingi. Wataweza vipi kumuua? Na sisi tunamsaidia vipi sasa katika hilo? Alikuwa anajibu vile Mama Ashura. Mzee Saidi alimfuata John na kisha kumshika mkono. Kijana vipi tena, hebu tulia kwanza. Kwanza kabisa punguza mawazo na uchungu, na hiyo inaweza kukusaidia. Wanataka kuniua mzee. Wamekuja kuniua. Alikuwa anazungumza vile Mr. John na huku alikuwa na hema kwa nguvu. Hapana, sio kweli kijana. Siku zote mtu akifa basi amekufa. Kinachokusumbua ni mawazo tu basi, na wala sio hawa watoto kama ambavyo nawataja hapa. Hakuna watoto hapa wanaokukimbiza. Hebu punguza mawazo na utaona kila kitu kiko sawa tu. Alikuwa anazungumza vile mzee Saidi. Maneno ambayo alikuwa anazungumza mzee Saidi alimpatia moyo sana Mr. John. Kwa kuongozana na mzee Saidi waliingia ndani kabisa na kisha kukagua nyumba yote. Hawakuona kitu chochote kile. Si unaona sasa hakuna kitu chochote? Ni kweli kabisa mzee. Nimeamini kwamba hakuna kitu chochote kile. Alikuwa anajibu vile Mr. John, japo bado alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Sasa naomba nikushauri kitu kijana. Sawa, na kusikiliza mzee. Ili kusudi mawazo kuhusu hili tukio yaishe kichwani mwako, ni lazima uje ukae hapa. Japokuwa nyumba imeungua, lakini tafuta namna uje kuishi hapa. Hapana mzee, kama nikija kuishi hapa basi nitakuwa nawakumbuka sana watoto wangu na itaniletea shida sana kwenye kichwa changu. Hapana, sio kweli. Hakuna shida yote ambayo utapata. Wewe hamia tu hapa. Toka kwa wazazi wako ambako uko sasa na uhamia hapa. Alikuwa anazungumza pale mzee yule. Walizungumza kwa urefu zaidi na Mr. John alitulia. Alikubaliana tu na mzee Saidi kwamba arejee tena kwenye hii nyumba iliyoungua mara baada ya ukarabati. Mara baada ya siku mbili kupita, ni kweli kabisa Mr. John alihamia kwenye nyumba yake. Walimpatia vitu kiasi vya kuanzia maisha. Aliezeka nyumba yake vizuri kwa bati zile zile ambazo zilikuwa zimeungua. Tangu John aonekane, wazazi wa Mary na watu wengine walikuwa wanamuuliza sana kuhusu Mary yuko wapi. Lakini Mr. John alikuwa anakataa kata kata kwamba hajui wapi Mary aliko. Lakini pamoja na kuwakatalia, katika moyo wake alikuwa anaamini kwamba ipo siku Mary atarejea pale nyumbani. Alikuwa anaamini kabisa kwamba atarudi kwa kuwa hakuwa kisha kabisa. Akili yake ilikuwa na kumbukumbu za vitu vingi tu. Ni kuhusu makazi tu ndio ilikuwa ni shida. Akili ya Mary ilikuwa naamini kwamba kule pangoni ambako alikuwepo ndio nyumbani kwao, lakini pia alikuwa anaamini kwamba mawe ndio watoto wake. Akiwa amejilaza kwenye kitanda, akili yake Mr. John ilianza kumwaza mwanamke Zuena. Mapenzi yake kwa Zuena kusema kweli kabisa bado yalikuwa ni makubwa sana, licha ya majanga makubwa ambayo alikuwa amemsababisha mpaka sasa katika maisha yake. Lakini bado Zuena hakuwa anakauka kabisa kichwani kwa Mr. John. Yaani kila pale ambapo nakuwa na Zuena najihisi kabisa kwamba napata nguvu.
Bila yeye naona kabisa kwamba maisha yangu yatakuwa ni magumu sana. Alikuwa anawaza vile tu Mr. John na kisha kusimama na kutoka nje. Moyo wake ulimtuma kwamba aende kwa Zuena, lakini akili yake ilikuwa nakataa kwamba asiende huko kwa Zuena. Miguu yake ikaleta uzito usiokuwa na kifani. Kwa dakika chache alikuwa anazunguka tu nyumbani kwake, anajiuliza kama aende kwa Zuena ama vipi. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, moyo wake ndio ulikuwa unashinda. Kwa sasa taratibu alianza kuelekea kwa Zuena. Alimkuta Zuena alikuwa amejilaza barazani kwake. Afya yake ilikuwa ni dhaifu, ili hali hakuwa kabisa Zuena yule ambaye alikuwa amemwacha siku chache zilizopita. Vipi tena John, umekuja kulipa kisasi ama? Alikuwa anazungumza pale Zuena na huku alikuwa anasimama. Na kama umekuja kwa ajili ya kulipa kisasi, na kuambia kabisa kwamba unanionea bure tu. Aliyekupora pesa ni Hans na sio mimi. Zuena alikuwa anazidi kujitetea vile, lakini John hakumjibu kitu. Alimsogelea na kisha kumkumbatia kwa nguvu. Hapana kabisa Zuena, sio kama hivyo ambavyo unafikiria wewe. Yaliyopita yote yameshapita. Mimi nimekuja kukuomba tuishi pamoja. Unajua wazi kabisa kwamba yote yametokea kwa ajili yako wewe. Upendo wangu kwako ni wa kweli kabisa. Nakupenda sana Zuena. Alikuwa anazungumza pale Mr. John. Zuena alimsukuma John pembeni na kisha kujiondoa kwenye mwili wake. Hakumwamini kabisa Mr. John kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa sasa wewe unataka tukaishi wote ili kusudi uniue kiurahisi, si ndio? Acha kuzungumza upuuzi Zuena. Hivi ni kweli kabisa mpaka leo hii hauna kabisa imani na upendo wangu kwako kweli Zuena? Lakini hata kama ni kweli kabisa hauna kisasi na mimi, siwezi kabisa kuishi na wewe John. Kwa nini huwezi? Utanipatia mabala bure tu. Kwanza hivi mimi nitoke hapa nikaishi na wewe kwenye lile gofu lililoungua moto kweli? Alafu watu watanifikiria vipi? Kwanza mke wako yuko wapi? Maana nimesikia kwamba hakufa kwenye moto, bado yuko hai. Kuhusu mke wangu Zuena. Bwana John alikuwa anataka azungumze kitu, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, Zuena akamdakia katikati pale pale. John, mimi najua vizuri kabisa kwamba haya yote yametokea kwa ajili yangu mimi. Na kitendo cha wewe kuyafanya haya yote ni kithibitisho tosha kabisa kwamba unanipenda kwa dhati. Na kama mke wako asingekuwepo, kama ambavyo watoto wako hawapo, basi ningekubali kuja kuishi na wewe. Lakini kwa sasa siwezi kabisa kukubali kwa sababu mke wako bado yupo. Na sielewi kabisa mke wako yuko wapi na anapanga kitu gani. Maana naweza kukubali alafu nikajipatia matatizo mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile Zuena. Lakini Zuena, kuhusu mke wangu sio tatizo kabisa. Kuna uwezekano mkubwa sana akawa amekufa huko aliko. Kwa hali ambayo alitoka nayo kule hospitali ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hivyo nina uhakika mkubwa kabisa hata huko aliko atakuwa ameshakufa tayari. Alikuwa anazungumza pale Mr. John. Na kama akiwa ni mzima, je, itakuwaje? Kwa sababu hata ile nyumba mlijenga wote wawili. Naweza kuja kukaa hapo kwako alafu baadaye nikafukuzwa kama mbwa, nitaelekea wapi? Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa Zuena, mimi nakuahidi. Hapana, siwezi kabisa kuondoa shaka John. Tukubaliane kwanza kitu kimoja basi. Mimi niko tayari kuja kuishi pamoja na wewe. Lakini nakuomba uniahidi kitu kimoja kwamba kama itatokea mke wako atarejea, basi mimi nitaondoka zangu. Na ninakuomba nikiondoka uniache kwa amani kabisa. Sitaki uendelee kunisumbua sumbua tena. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Basi sawa, nimekubali. Kama mke wangu atarejea tena basi wewe niache tu. Lakini nakuhakikisha wazi kabisa kwamba hawezi kurejea. Alikuwa anazungumza pale Mr. John. Zuena pamoja na John ni kweli kabisa walikubaliana hivyo, walianza kuishi kwa pamoja. Taarifa ya watu hawa kuishi kwa pamoja iliwafikia wazazi wake pamoja na wazazi wa Mary. Wote walichukizwa kweli kweli na maamuzi ya Mr. John. Walimshawishi sana kubadilisha maamuzi yake, lakini ilishindikana. Moyo wake Bwana John ulikuwa umejaa furaha mno. Ndoto yake ya muda mrefu ilikuwa imetimia sasa, ambayo ni ndoto ya kuishi na mwanamke ambaye alikuwa anampenda binti wa Kiawa ambaye huyu alikuwa ameumbwa akaumbika. Pamoja na kuwa na furaha sana, furaha yake Mr. John haikutimia yote. Wasiwasi wa mke wake Mary kurejea ulikuwa ni mkubwa sana. Alikuwa anawaza ni mbinu gani atumie kumzuia Mary asiweze kabisa kurejea pale nyumbani kwake. Alikuwa anatamani sana Mary aendelee kukaa kule kule polini milele yote. Kurudi kwake kulikuwa ni kikwazo sana kwake, kikwazo ambacho kitasambaratisha penzi lake na Zuena. Alikuwa anawaza na kuwazua tu Mr. John bila kupata majibu. Inanipasa nimzuie kabisa Mary asirejee hapa. Lakini sasa nitamzuia vipi? Kwa sababu najua wazi kabisa kwamba ipo siku atarejea tu hapa. Alikuwa anawaza vile tu Mr. John. Akiwa katika mawazo kama hayo mazito, alimwaga Zuena kwamba alikuwa anaondoka mara moja, alikuwa na dharura. Kichwa chake kilikuwa mbali kabisa. Akiwa katika mwendo aligongana na Bwana Omari. "Wewe vipi, mbona utazame mbele?" Aliuliza vile swali Omari. Ili tu kumwangalia vizuri alikuwa ni John. Omari alishangaa kweli kweli kumwona John. Akarejea nyuma na kisha kuficha sura yake kwa sababu hakutaka kabisa John amuone. John hakuwa na habari kabisa na Amani. Yeye alikuwa anaendelea tu kuzurura bila hata kumwangalia mtu ambaye alikuwa amegongana naye alikuwa ni nani. Kichwa chake kilikuwa kinawaza jinsi gani ya kumzuia Mary asiweze kurejea nyumbani. Omari yeye mara baada kukutana na Mr. John alikimbilia mpaka kwa Afande Musa bila kubisha hodi, aliingia mpaka ndani. Bosi, bosi, nimemwona yule kijana. Alikuwa anazungumza vile Omari. Kijana gani ambao unazungumzia hapa? Acha kuzungumza kwa mafumbo Omari. Alikuwa anauliza vile swali Afande Musa. Kijana yule ambaye alitoroka bosi. Aliyotoroka nani sasa, John ama nani? Ndio bosi, nimemwona John. Swala la John nishakwambia kutokea mwanzo kabisa kwamba tuachane nalo. Zile pesa milioni 20 tumeshazikosa tayari. John aliporwa zile pesa na wala hajui kabisa ziko wapi. Hapana bosi, mimi naomba tusikate tamaa. Tunaweza kuzipata, mimi naamini hivyo. Naomba uturuhusu tukamkamate John. Nisikilize vizuri Omari. Hili swala mimi nimesema kwamba nimeshaliacha tayari. Akili yangu inaniambia kwamba niachane nalo. Kuendelea kubishana kuhusu hili na kupoteza muda tu basi. Siku zote nafuata akili yangu vile ambavyo inaniambia. Kwa sasa akili yangu imeniambia kwamba niachane nalo hili swala, na ni kweli kabisa nimeachana nalo. Kuendelea kulifuatilia inaweza kutuletea matatizo tu. Kwa sasa bosi, hata kama tunamjua aliyechukua zile pesa ni nani, tunaacha tu ama ndio tunaacha. Akili ikishakataa imekataa. Hata kama tutaziona hapa hizi pesa ziko mbele yetu, bado tutaziacha tu kwa usalama wetu. Kwa hivyo naomba msiniulize tena kuhusu zile pesa, sawa sawa? Sawa bosi, lakini sasa ujue bosi, watu wote kuhusu hii kesi tulishawakamata. Mtu pekee ambaye mpaka sasa hatujampata, hatujui kabisa alipo ni Mary. Ukote kwamba yeye ndiye ambaye amechukua zile pesa huku sisi hatujui. Kuhusu mke wa John, naombeni muondoe kabisa mawazo kama hayo. Mwanzo hata mimi nilikuwa namuhisi yeye pia. Lakini mara baada ya kupata maelezo kwa Zuena nimegundua kwamba Mary hahusiki kabisa na chochote. Kupotea anaweza kuwa amepotea tu, lakini nimeshapata uhakika kwamba hahusiki na lolote lile. Alafu kitu kingine ambacho naomba muelewe ni kwamba njia rahisi ya kuzipata hizo pesa ilikuwa ni John mwenyewe anipatie ili kusudi mimi nimfutie kesi. Kwa hivyo kitendo cha Hansi kumpora John pesa kimeharibu kila kitu. Kama Hansi asingechukua pesa na kwenda kuzificha, basi sisi tungekuwa tumeshazipata. Alikuwa anazungumza vile Afande Musa. Omari alikuwa anaendelea kumshawishi Afande Musa wakamkamate John, lakini bado Afande Musa alikuwa anamkatalia kabisa. Afande Musa alikuwa ameamua kuachana kabisa na hiyo habari ya John pamoja na zile pesa. Hata sijui alikuwa ameona kitu gani, lakini sasa alikuwa hataki kabisa hata kusikia habari hizo. Katika kuuliza uliza, Mr. John alifanikiwa kupata vidonge ambavyo vilikuwa vinasaidia kupoteza kumbukumbu. Alipanga kwenda kumnywesha Mary ili kusudi kumbukumbu zake zote zipotee kabisa. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kufanya hivyo basi Mary hataweza kurejea tena.
Kilichobakia ilikuwa ni utekelezaji tu, kwenda kwa Mary kule pangoni na kumnywesha hivyo vidonge ili kusudi asipate kumbukumbu tena katika maisha yake. Lakini pamoja na hayo yote, nafsi zake zilikuwa zinabishana Mr. John. Nafsi ya kwanza ilikuwa inamwambia kwamba asiwe muoga kabisa, kwa sababu furaha yake ni muhimu sana. Kwa hivyo aende akampatia dawa hizo Mary kule porini. Lakini nafsi ya pili ilikuwa inamwambia wazi kabisa kwamba siku zote mshahara wa dhambi ni mauti, na yote ambayo anataka kumfanyia Mary atakuja kuyalipia. Alishika kichwa tu Mr. John asijue kabisa amue kitu gani. Aende kumpatia dawa hizo Mary ili kusudi apoteze kabisa kumbukumbu katika maisha yake yote, ili kusudi yeye abaki anastarehe tu na huyo mrembo Zuena, ama amwache. Hivi ni kitu gani ambacho mimi nahitaji katika maisha haya? Kwa sababu najikuta ni kama sielewi kabisa ni kipi ambacho nahitaji. Alikuwa anajiuliza vile maswali Mr. John. Maisha yake na Zuena yalizwa minong'ono. Mtaani maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli, kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake. Lakini bado John hakujali chochote. Kile ambacho alikuwa anajali yeye ilikuwa ni kuishi na mwanamke wa ndoto zake ambaye alikuwa anampenda. Alikuwa anapambana usiku na mchana kutimiza mahitaji ya Zuena. Upendo mkubwa wa John ulikuwa unamtia kiburi Zuena, akampelekesha vile ambavyo alikuwa anataka. Na kila kitu ambacho Zuena alikuwa anataka, Mr. John alikuwa tayari kwa ajili ya kumpatia. Alikuwa tayari hata kuiba kitu cha mtu ili kusudi kumpatia Zuena afurahie. Mwanangu, nakwambia ukweli kabisa kwamba kuna siku atakuua huyo mwanamke. Yaani kila siku nakuja kukupa pesa tu kwa ajili yake, kila siku nakupa pesa tu kwa ajili yake. Kwa hali hii tutafika kweli mwanangu? Alikuwa anauliza vile swali mzee Mbaga ambaye ni baba mzazi wa John Mbaga. Tutafika tu baba. Kikubwa ni amani ya moyo wangu basi. Nikiwa na siku zote nakuwa na amani sana baba. Kwa hivyo naomba niazime tu 200,000 basi. Kuna vitu vya msingi ambavyo nahitaji nikamnunulie. 200,000 tena mwanangu? Juzi tu hapa umekuja kuazima pesa nyingi tu 300,000. Leo tena unakuja eti nakupatia 200,000. Hivi hizi pesa zote unatumia vipi mwanangu? Na huyo mwanamke na maana kwamba hajui wewe una kipato kiasi gani? Ni kwa nini anataka vitu vikubwa wakati anajua kabisa kwamba wewe uwezo hauna? Baba, mimi naomba tu unisaidie hiyo pesa. Kuhusu yeye naomba niachie mimi. Lakini cha msingi ni mimi kukulipa pesa yako mara baada ya muda basi. Hapana mwanangu, hiyo pesa mimi sina kabisa. Kama kukusaidia labda nikupatie 20,000 na sio 200,000. Alikuwa anazungumza vile mzee Mbaga. Mr. John alipiga magoti kabisa kumwomba baba yake amkopeshe pesa shilingi 200,000. Alimbembeleza kwa kila mbinu ambayo alikuwa anaijua, lakini bado ilishindikana kabisa kupata hiyo pesa. Hakukuwa na namna. Alichukua tu hiyo shilingi 20,000 na kurejea nao nyumbani. Ehe. Vipi John, umefanikiwa kuniletea ile pesa ambayo nilikwambia nahitaji? Zuena alikuwa anauliza pale swali mara tu ya bwana John kurejea nyumbani. Hapana mpenzi wangu, kusema kweli kabisa mambo yamekuwa ni magumu sana. Nimepata 20,000 tu basi. Kwa hivyo sasa kama umepata 20,000, kile ulichokuwa unang'ang'ania kunioa mimi ni kitu gani? Unataka kuwa na mwanamke mzuri wakati hauna uwezo wa kumtunza? Na kwa hali kama hii kukaa hapa sitoweza kabisa John. Nakwambia ukweli kabisa kwamba sitoweza. Nikikaa hapa inabidi uvumilie vile ambavyo utakuwa unaviona. Maana kunihudumia umeshindwa. Itabidi sasa wenzako wakusaidia kunihudumia. Alikuwa anazungumza pale Zuena kwa jaziba kweli kweli na kisha kuingia ndani. Alivaa kimini na kisha kutoka nje. Zuena, mke wangu, unaenda wapi ukiwa hivyo lakini? Mbona umevaa nguo inayokuacha mtupu kabisa maungo yako na kwenda kujiuza? Ulikuwa unataka nivae kitu gani? Maneno hayo ambayo Zuena alikuwa anazungumza yalikuwa ni mwiba mkali kweli kweli kwa Mr. John. Alikuwa anahisi maumivu makali yasiyomithirika. Alimshika mkono Zuena na kisha kumvuta. Hapana Zuena, naomba usifanye kama hivyo tafadhali sana. Naomba usinifanyie kama hivyo. Kwa sasa wewe John unataka mimi niishi vipi?
Unajua vizuri kabisa maisha yangu yako vipi. Badala ya kutafuta pesa unakaa tu hapa kama house girl. Nakuomba sana usifanye kama hivyo tafadhali sana Zuena. Nitaumia sana mimi, siwezi kabisa kukubali utembee na mwanaume mwingine tofauti na mimi. Nakuomba sana Zuena, vumilia kidogo tu, tutapata pesa. Eti nivumilie kidogo? Kwa mpango gani wa kupata pesa uliokuwa nao mpaka nivumilie? Tatizo wewe siku zote umekuwa ni mwanaume suruali tu. Badala ya kutafuta pesa umekalia kuomba omba tu kwa watu. Kila siku kazi ya kwenda kumwomba babako pesa, tutamwomba mpaka lini? Hapa na Zuena niko na mpango. Mpango? Mpango gani ulionao John? Nina mpango wa kuuza nyumba Zuena. Ni bora tuuze nyumba. Najua nikiuza nyumba nitapata mtaji mkubwa sana wa kufanya mambo yangu mengine. Pesa ya kukupatia itapatikana tena kila siku, na hata pesa ya mtaji wa biashara pia itapatikana. Tutaishi vizuri kabisa tukiwa na pesa Zuena. Basi sawa, fanya hivyo. Na tena jitahidi ufanye haraka sana. Maisha ya dhiki mimi sijazoea kabisa John. Alikuwa anazungumza pale Zuena. Ni kweli kabisa, bila kupoteza muda Mr. John alianza harakati za kutafuta mteja. Alitoa taarifa kwa madalali wote kwamba alikuwa anauza nyumba. Na ni kweli kabisa, ndani ya siku chache mteja alipatikana, walikubaliana bei na nyumba ikauzwa. Aliyenunua hiyo nyumba alikuwa na nyumba nyingine. Kwa sasa aliwaacha waendelee kukaa mpaka pale ambapo atakapohitaji hiyo nyumba. Mr. John pamoja na Zuena waliendelea tu kuishi pale pale kwa msaada wa huyo aliyenunua hiyo nyumba, kwa sababu hakuwa na haraka ya kuhamia.